Jue mambo umesema mada chocho chocho.
Mada yetu yetu yani moto moto.
Yani leo mambo ni h yeah, yes. Yeah. Yo, mambo vipi? Ni Ramsaga boya mkipenda Baba TS. Na kama ilivyo desturi kwenye base hapa hivi ni tuko base na kuletea wageni wapya wapya na moto na story moto moto, au sio man?
Naam, safi.
Niambie. Umepotea sana bana.
Nipo tu mtaa.
Sasa unajua mimi nakujua lakini hawakujui.
Sawa. Bana, kwa majina naitwa Wilson Romanus Chida. Leo nimetembelea hapa base. Kuna mada moto kabisa.
Waambie pasi.
Mada moto pasi, yani ni yechu yechu, mambo ni moto. Kwa hiyo ataelezea mada inahusiana na nini, afu tunaendelea.
Kwa hivyo mkisikia naongea Kiswahili sanifu mjue mambo umesema mada chocho chocho.
Mada yechu yechu yani moto moto.
Yani leo mambo ni h yeah, yes. Yeah. Bila mimi niko na swali.
Naam.
Punishment kwa shule ilitolewa. Eti mwalimu hafai kumchapa mwanafunzi.
Naam. Ndio.
Kwanza iko right?
Ukisema swala la adhabu kutolewa au punishment kutolewa kwenye shule, hiyo itakuwa imeathiri pakubwa. Kwa sababu gani? Usipo muadhibu mwanafunzi kutokana na kosa alilolitenda, umeona?
Yeah.
Ama kwa upuuzi. Unajua wanafunzi sometimes tunasema ni upuuzi, ama ile unadharau kitu unaambiwa, umeona? Au usipokazaniwa. Unajua viboko pia viliwekwa kwa ajili ya nini? Ya kukuadhibu wewe, lakini ya kukushtua, inakuboost kidogo, umeona?
Kushtua mwili. Lakini inachapa makosa.
Lakini haikuchapi wewe, umeona? Inachapa makosa ili ushtuke, ujue kwamba hapa ninapoelekea sipo, umeona?
Inachapa makosa. So unaona ishatolewa.
Naam. Ndio.
So tunajaribu kusema wanafunzi wote wanasoma kwa hii era, Hii time yenye punishment haiko.
Naam.
Hakuna mahali wanaenda.
Ukisema hivyo, ndio.
Juu tunasema kiboko ndio inaonyesha the way, eh?
Naam. Ndio.
Ukienda hivi nakwambia wewe.
Rudi hivi.
Ukienda hivi ni makosa inachapwa.
Naam.
So sasa hiyo kiboko haiko. Kumaanisha hawa wanaenda venye wanataka.
Ukisema kiboko haipo unakuwa unakosea, umeona? Wewe sasa hivi ni raia uko nje, si ndio? Wewe ulimalizana na shule kitambo huko, umemaliza sijui ni miaka 5 nyuma au 6.
Miaka mingi. Miaka mingi.
Mingi, umeona?
Mimi nilisoma kitambo.
Lakini sasa kwa hawa walioko kwa sasa, umeona? Sawa, tunasikia huko zamani fimbo zilikuwa ni za kutosha, umeona? Watu walikuwa wanapigwa kama ngoma, umeona?
Kabisa.
Lakini sasa kwa sasa hivi ndo tuna walimu vijana zaidi wenye nguvu, mashupavu, umeona? Akishusha kiboko ameshusha. Kwa hiyo adhabu zipo, umeona? Ukisema adhabu hazipo unakuwa umekosea. Adhabu zipo na zinaadhibu makosa, sio mwanafunzi, umeona?
Sasa wewe unasema kwanza hii kitu irudishwe kwanza venye ilikuwa hapo awali.
Ndio irudishwe ilivyokuwepo awali. Kwa sababu gani?
Unajua kwa nini mimi si support mwalimu kuchapa mwanafunzi?
Ndio.
Ninasema tu itolewe kwa sababu kuna walimu wanachapa wanafunzi bila akili yani. Mwalimu ametoka tu nyumbani hivi ako njaa leo. Ajeje, kwanza jana sikukuja shule kwa sababu ya maandamano, bei ya unga iko juu. Alafu unakuja hapa hivi wewe ghasia, lala chini. Ati anakuja darasa mzima unasikia kichwa kwa desk.
Naam.
Kiboko, ati mnapiga kelele. Asubuhi bana anawatandika hapo, hataki kujua ni nini. Ametoka na hasira zake nyumbani anakuja na chapa wanafunzi vibaya sana.
Hivi wewe ukikaa hivi ukafikiria kabisa, si ndio? Wewe unaweza ukaona kwamba mimi sawa nina hasira zangu. Nikitoka hapa nikifika mahali fulani hizo hasira nazihamishia kwa watu fulani ili tu nikae sawa. Hiyo inawezekana?
Walimu hufanya hivyo. Yeah. Kuna walimu wanafanya hivyo.
Inawezekana kabisa.
Wengi sana.
Kabisa.
Wengi sana. Na ndio unapata mfano niko nao wengi.
Unaweza ukanipa mfano?
Kuna jamaa nikiwa mdogo, nikiwa ndio nimeanza kusoma tu.
Naam. Ndio.
Huyu jamaa mwalimu alimchapa kwa sababu ndugu yake na huyu mwalimu walikosania njia.
Naam.
Pakupita tu. Mwalimu akamvuta kijana.
Naam. Ndio.
Toka kwenye line. Kijana kidogo ni kiranja.
Ndio.
Kwa hivyo yeye ni nini? A good example to the others.
Yeah.
Akasonga pole pole. Kidogo hivi kofi. Ai. Wanafunzi wengine si unajua pale wamesimama wanaangalia.
Ndio.
Kijana ameenda chini. Mwalimu, shida ni nini?
Unajibizana mwalimu, unataka kupigana? Sawa. Kijana unataka kupigana? Kuja. Kidogo ashazabu nyingine. Ai! Kijana akasema hapana bana, retaliation hakuna noma. Akasema sawa, umesema nataka kupigana, sitaki kupigana. Turushe basi. Alimweka mwalimu chini. Kosa ni la mwalimu ama mwanafunzi number 1? Jibu tu, kosa ni la nani kwanza? Mwalimu ama mwanafunzi?
Kosa la mwalimu. Kwa hapo nakubaliana, kosa la mwalimu.
Kosa ni la mwalimu. Sasa swali langu hapa ni Kosa, tukubali tu kosa ni la mwalimu, si ndio?
Naam. Ndio.
Lakini ni nini ilifanya huyu mwanafunzi akampiga huyu mwalimu? Kwa sababu tukiangalia alivumilia, tukiangalia alisikiza, tukiangalia alitii.
Naam.
Ni nini inafika point mpaka mwanafunzi sasa anaamua anasema enough is enough, anarusha mkono?
Sawa, hapo kwanza kabisa kosa la mwalimu. Kwa sababu gani? Unapokuwa sasa umeenda kwenye kampeni sasa za uongozi sasa kuchaguliwa viranja, unapewa mkataba kusaini. Umeona? Ule mkataba unaosaini unasemaje? Wewe kama kiranja ni yani wewe ndo kama jicho la mwalimu. Akitoka mwalimu unafata wewe.
Yes.
Kwa hiyo wewe pale unakuwa ni yani unamwakilisha mwalimu.
Yes.
Sasa ukikosea mbele ya wanafunzi, hairuhusiwi kuadhibiwa mbele ya wanafunzi.
Kwa sababu wewe ni kiranja.
Utaitwa kando, umeona, kwa sababu ni kiranja. Huwezi ukavunjiwa heshima hivi hivi, umeona? Kwa hiyo yule mwalimu alikosea, ndio.
Asante. Tumepata jibu man. Na hapa base tunakujaga tu kupata jibu. The main reason as to why mwanafunzi anaweza akampiga mwalimu ni kwa sababu heshima imevunjika.
Ndio. Siku zote wanakwambia bora umvunje mtu mguu kuliko kumvunjia heshima, umeona? Tena mbele za watu inakuwa ni kitu, yani ni kitu kikubwa cha yani sijui nisemeje, umeona? Kwa hiyo yani hapo hivi mwalimu alimvunjia mwanafunzi heshima, na kwa sababu
So mwanafunzi alifanya tu sawa tu.
hapana, kwa sababu sheria inamlinda mwanafunzi, umeona? Ile sheria, tukirudi kikatiba, sheria inamlinda mwanafunzi, lakini hiyo ni katiba ya shule, umeona, sio katiba ya nchi, umeona?
Yeah. Huyu mwanafunzi. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hapo hivi mwalimu alikosea, ingefaa muite pembeni amwambie hivi na hivi, fanya hivi ili uwe sawa, ili wengine wafuate, umeona?
Mwana hivi.
Lakini kwa mfano asingemwadhibu pia pale mbele ya wanafunzi, umeona? Wanafunzi wangeteta, kwa nini fulani alikuwa hivi na wakati yeye ni mfano mzuri kwetu, inabidi tuige, umeona? Kwa asingeadhibiwa pale na wenyewe pia sema fulani aadhibiwe kwanza na sisi ndio tufuate.
Ndio tufuate.
Kwa makosa, ukisema makosa kwamba mwanafunzi kumpiga mwalimu, umeona? Inakuwa tu sio makosa ya nini? Ya mwanafunzi.
So
Mwalimu pia anaweza kumkosea.
mwalimu alimkosea mwanafunzi, mwanafunzi akampiga.
Japo tunasema siku zote mkubwa akosei, umeona?
The teacher, wanasema the teacher is always right.
Mkubwa akosei kabisa. Ya. Japo sijui Kiingereza inabidi tu hapo kusema ya, yani ndio, yani
Ndio. No. Yeah man. So swali tu ya mwisho tu haraka tu.
ndio. Naam.
Swali kuhusiana na kumwadhibu mtoto msichana.
Na mtoto wa kike.
Mtoto wa kike. Mtoto wa kike inafaa aadhibiwe vipi kulingana na maana sasa tumeshakubali ni sawa tutumie kiboko kuchapa makosa, tusiwachape wanafunzi.
Ndio. Naam. Ndio.
Sasa nimechukua kiboko nikaambia wavulana wote lala chini.
Ndio.
Kosa limetendeka, nataka kuadhibu kosa.
Naam.
Nikawachapa wavulana. Wasichana je, wanafaa kuadhibiwa vipi?
Kipimo cha adhabu, kwa sababu tunasema
Si kipimo hata haswa. Hata tusiangalie kipimo.
ndio
Inafaa chapwe sehemu gani ya mwili?
moja kwa moja, si ndio? Sehemu ya mwili ya kuchapwa, ukichapwa mkono hautoandika, si ndio?
Na si mkono.
Au unaweza usile vizuri, au mkono huo ukakosea ukachapa kidole kikavimba, kwa hiyo utashindwa kufanya nini? Yale kazi za shule na za nyumbani za kila siku, umeona?
Kazi za shule. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo adhabu kipimo ni kile kile, kwa sababu haki sawa kwa wote.
Yeah.
Huyu apokee 50 na huyu 50, umeona?
Kila mtu.
Sasa ukisema sehemu ya kuchapa, mimi naona sehemu ni moja ile ile. Kama ni matako ni matako.
Kwa msichana. Ai.
Sawa, ile ni nyama ya serikali, acha ipigwe. Umeona? Akiwa shule ile nyama ni ya serikali. Umeona?
Kumechemka.
Akiwa shuleni tunasema hiyo ni nyama ya nini? Ya serikali, ipigwe.
Achapwe.
Umeona?
Hakuna eti sijui boys bend, girls mikono.
Hakuna cha boys. Hapana.
Kama ni kichwa ni kichwa kila mtu.
Haki sawa
Kama ni mguu ni mguu kila mtu.
wote.
Until next time, mimi ile kitu naweza sema about punishment kwa shule. Wanafunzi kuwa punish si mbaya. But walimu, before uweke hii punishment on this student ama nini, kwanza jaribu kujua juu mimi nasema hivyo kwa sababu najua kwa nini. Jaribu tu ujue kwa nini. Alafu kuwekea mwanafunzi mahasira na nini, sisi ndio role models. So unajua ukianza kuwekea msee hasira zako, umetoka huko kwa njaa, umetoka huko kwa zako, alafu unakuja unapiga mwanafunzi na hiyo. The main reason as to why wanafunzi wenye wanapiga walimu ni juu wameona hiyo ikifanyika huko home. So mwalimu ukiwa huwezi jicontrol, unakuja unapiga mwanafunzi na hizo mahasira zako. Huyu mwanafunzi pia atakuwa tu kama hivyo tu, atakuwa tu hivyo. Yeye atajua tu watu ni kupigana. So siku moja utakuwa pale hivyo kwa assembly, yeye pia kuna hasira zake ta. I think hiyo ndio inakoza wanafunzi wanapiga walimu.
Tukimalizia tu, mimi ningependa kuomba walimu wanapotoa adhabu wasibague
Hapo umesisitiza.
Kwamba fulani ni msichana, fulani ni mvulana, inabidi apigwe hivi apigwe hivi.
ni msichana,
Hapana, kipimo kiwe ni kile kile. Umeona? Na mwanafunzi, swala la mwanafunzi kumpiga mwalimu bana, hilo swala kiukweli inabidi tulifuatilie kinagaubaga. Kwa sababu gani?
Tutafute tu sababu.
Mwanafunzi huwezi toka tu wewe unaenda kumpiga mwalimu, hapana, lazima kuna sababu. Kuona walimu pia tuangalie sana, umeona? Kwa hiyo mimi huo ndio naweza kusema huo ndio usia wangu, umeona?
Kabisa. Mpaka tupatane tena kwenye base hapa hivi, tuko base. Like, subscribe, comment na usisahau kushare juu bado nakuletea story moto moto na watu moto moto. Yaani hapa Heroes Entertainment sijui tumeamuaje round, lakini moto imezima, nafunga show. Until next time, subscribe, like na share, au sio?